Kadhalika katika masaili muhimu ambayo tunatakiwa tuyafahamu ni kuhusiana na ibada yenyewe, swala la an-niyya. Katika vitu muhimu ambavyo Muislamu atakiwa avifahamu ni kwamba saumu haitasihi illa kwa nia. La yasihu saum illa biniyya, haitasihi saum isipokuwa kwa nia. Ni mamoja, saumu hiyo ni ya faradh au ni ya sunna, kwa sababu innamal a'malu binniyat, hakika hapana vingine, kusihi kwa amali zote ni kwa kuzingatiwa nia. Kwa ni lazima mtu awe anuie kufunga, yani uitakidi katika moyo wako kwamba kesho utafunga Ramadhani. Hiyo ndiyo nia. Wewe weka itikadi na weka maazimio katika nafsi yako kwamba kesho nitafunga mimi. Hiyo ndiyo nia. Kama vile unavyosema, unavyofikiria au unavyoitakidi, mathalan ukafanya mambo yako vizuri usiku ukasema kesho nitakwenda shamba, ile inaitwa nia. Kesho insha Allah nitakwenda mjini, ile ni nia iliyo katika moyo wako. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aweke nia ya kuitekeleza ibada. Kwa hiyo uweke nia kwamba kesho mimi nitafunga, isiwe tu umetokea tu umejizuia, umezuia kula huku hukupitisha maazimio hayo wala nia hiyo katika moyo wako. Hilo halitakiwi, na ukifanya hivyo saumu yako haitasihi. Lakini pia wanawachuoni wamekhtalifiana. Je, nia yatakiwa kila siku katika mwezi wa Ramadhani? Kwa maana kila usiku lazima utie nia kwamba kesho nitafunga. Katika hili kuna kauli mbili za wanawachuoni. Kuna wanaosema nia ni lazima kila siku, kila siku inajitegemea. Hiyo ndio kauli ya wengi katika wanawachuoni, jumhur alulama wanasema kila siku ni lazima maazimio hayo na makusudio hayo yapite katika moyo wako kwamba kesho nitafunga. Miongoni mwa wenye msimamo huo ndio kauli mashuhuri ya Imam Ahmad, kadhalika ndio madhhabu ya Shafi'i rahmatullahi alayhi na Abu Hanifa na wengineo. Katika msimamo mwingine, msimamo wa pili, msimamo wa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, na ni riwaya pia imepokewa kutoka kwa Imam Ahmad kwamba sio lazima makusudio hayo na nia hiyo iwe kila siku. Siku ya kwanza tu inatosha, yani ukaweka nia kwamba mimi nitaifunga Ramadhani ya mwaka huu, mwezi huu wote mimi naufunga. Kwa hiyo ile nia ya siku ya kwanza itatosheleza. Hii ni kauli ambayo imesimamiwa na baadhi ya wanawachuoni akiwemo Imamu Malik, na ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad. Kadhalika ndio msimamo uliopewa nguvu na nguvu ulipewa nguvu na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba Ramadhani inafuatana siku zote hizi kutoka mwanzo mpaka mwisho, ni ibada moja. Na hili pia vile vile lina wepesi. Ushaweka nia yako kwamba mimi nafunga Ramadhani ya mwaka huu, kwa msimamo na kauli za baadhi ya wanaovioni kwamba jambo hilo litatosheleza kuwa ni nia yako ya siku zote. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba wewe nia yako ni kufunga. Kwa mfano, umeamka usiku kwa ajili ya kula daku. Kwa nini unakula daku? Kwa sababu kesho nataka kufunga. Kwa hiyo hii ni moja katika vitu vyenye kutilia nguvu. Ama swala la kutamka nia, kihakika hasa nia haitamkwi na wala haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii kwamba watu walikuwa wakiitamka au kuna mafunzo ya kutamka. Kutamka ni mazoea watu wameyaweka, lakini nia haitamkwi, kwa sababu nia ni kile ulichokinuia katika moyo wako. Kwa mfano mathalan, mtu akiwa kaamua tu asema, kwa sababu kasikia mtu fulani asema, naye akawa anasema nimenuia kufunga kesho, alafu katika moyo wake jambo hilo halipo. Maanake wakati mwingine mtu anaweza kusema kitu hakiko moyoni. Wanawachuoni wote wanaeleza ya kwamba akitamka bila ya kuwa amekusudia katika moyo wake hajanuia, na ukinuia bila ya kutamka wawa tayari umenuia na ndio umepatia. Sasa hivi ya sawa sawa. Na mtu mwingine anaweza kawa watu wasema na yasema tu, lakini si kwa maana imepita katika moyo wake. Kwa hiyo tutasema kwamba ni muhimu watu kuitia nia ya kufunga katika kile usiku, Na ikiwa mtu ameweka nia vile vile ya kufunga mwezi mzima, hana lawama juu yake na hilo limepita, kwa sababu ni moja katika msimamo wa wanawachuoni, na Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala hilo amelitilia nguvu. Katika mambo muhimu ya kuyatambua vile vile, ni muhimu mtu atambue kwamba watu wakifunga, tofauti baina ya saumu zetu na saumu za ahli kitabi na wengineo ni kula daku. Tafsiri ya kula daku imekuwa ni tafsiri ya kimakosa mpaka ikawa watu wanashindwa kutekeleza sunna hii na ibada hii, kwa sababu kula daku ni ibada. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, kwa sababu ndani ya daku, chakula cha daku kuna baraka. Ni hadithi hii katika Sahihaini kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Na pia imekuja hadithi nyingine katika Sahihi Muslim, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu as-sahar. Tofauti kwa upambanuzi uliopo baina ya saumu zetu sisi na saumu za ahli alkitab ni kula daku, ni kile chakula cha daku. Sasa chakula cha daku kinaliwa wakati wa sahar. Chakula cha daku kinaliwa wakati wa as-sahar. Sahar ni sehemu, kwa sababu usiku ukiugawa katika sehemu tatu, kutoka kuzama kwa jua mpaka, yani mathalan kutoka kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri, pengine kuna masaa 9 au kuna masaa 12 mathalan, lakini ghaliban mara nyingi katika miji yenye i'tidal, yani kuna hali ya hewa ya kati na kati, wakati wake vipindi havipishani sana kama walivyokuwa watu wa kanda za juu kwenye wanaita sehemu za madaru as-saratan kwa Kiarabu. Wana sisi hiyo jiografia tuisoma tunaijua kwa Kiarabu. Sasa mfahamu hivi madaru as-saratan kwa Kiingereza nadhani itakuwa, au kwa kitaalamu ni tropic ya Capricorn, sio? Yani tropic ya Cancer. Na kuna madaru al-jadi ambayo ni tropic ya Capricorn. Nadhani wale walioko juu kule kaskazini utakuta wakati kwao vipindi vinatofautiana kwa muda mrefu sana. Inaweza ikatokea wakati fulani katika baadhi ya nchi kama nchi za Scandinavia na sehemu nyingine, kwa mfano usiku ukawa ni masaa 5 tu au masaa 6, kwa maana usiku ni mfupi, au masaa 8, alafu mchana ukawa ni kipindi chote. Na kuna sehemu nyingine zinakuwa zaidi ya hivyo, kila wanapokuwa juu ndivyo inakuwa hivyo. Kuna kipindi inakuwa miezi 6 jua, miezi 6 jua halionekani. Hilo ni jambo lipo katika ulimwengu, sije ukaona kwamba kama uchawi. Haya mambo yapo. Sasa nazungumzia katika miji yenye itidali, hasa watu waliokuwa katika ukanda wa al-khatul istiwa, waliokuwa katika equator. Utakuta nyakati za usiku na mchana hazipishani sana katika kipindi cha kiangazi na kipindi cha kusi. Hakuna tofauti kubwa sana. Pengine kama mchana utaingia kwenye usiku, basi itakuwa kumezidi saa 1, saa 1 dakika 40, au tujalie hata masaa 2. Kwa hiyo katika sehemu kama hizo, tukijalia kwamba usiku una masaa 9, ugawe katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kutoka kuzama jua mpaka masaa 3 mathalan, hii ni thuluthi ya kwanza ya usiku. Kutoka kipindi cha pili kinaanza mathalan kitakuwa ni saa 4 mpaka saa 4, 5, 6, hiki ni kipindi cha, tujalie kwamba jua limezama mathalan saa 1, kutoka saa 1, saa 2, saa 3, hii ni thuluthi ya kwanza. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, hii ni thuluthi ya pili. Saa 7, saa 8, saa 9, hii ni thuluthi ya tatu. Kwa maana ikiingia saa 10 tu alfajiri nayo imeingia. Huu ni mfano. Kwa hii thuluthi ya mwisho hii ndio inaitwa sahar. Thuluthi ya mwisho inaitwa as-sahar, ndio wakati wa kula daku. Kwa hiyo wewe ukiamka saa 5 au saa 6 wasema wala daku, hapo hakuna daku. Hiki ni chakula cha usiku tu unakula wewe kama vyakula vingine. Nimejaribu kuwaletea mfano huo wa karibu mfahamu. Sasa hivi wewe piga mahesabu tu, jua lazama saa ngapi na linachomoza saa ngapi. Kama usiku una masaa 11 au masaa 12, basi gawa theluthi zake.
Theluthi ya kwanza masaa 4, theluthi ya pili masaa 4, theluthi ya tatu masaa 4. Ile theluthi ya mwisho ile ndio inaitwa as-sahar. Kwa hiyo wakati ule pale unatakiwa wewe ule chakula. Sasa kuna baadhi ya watu wanaona kwamba daku ni lazima ule ugali na mboga fulani, au ule wali na samaki, au ule kadha ndio daku. Kwa hiyo akwambia mimi nikilala bwana kula siwezi bwana, kwa afadhali nile kabisa. Anakosa fadhila, akishafuturu pengine kusali tarawih amepumzika, akiamka saa 7 anakula, sema anakula daku. La, kwa hiyo wewe subiri mpaka wakati wa mwisho kabla huja kwenda katika salatu alfajiri. Adhana ya kwanza ikiadhiniwa bado ni usiku. Kwa hiyo kabla haijaingia adhana ya pili, kipindi cha adhana ya kwanza mpaka kufika kwenye adhana ya pili, ule ndio wakati wa kula daku. Na daku unaweza ukala tende japokuwa 3, 5, unaweza ukanywa maji kidogo, lile ndio daku sasa. Kwa hiyo isikupite sunna hiyo na mafunzo hayo, na ndio tofauti baina ya saumu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Maana kuna baadhi ya dini nyingine wanafunga, sasa wao hawana masala ya kula daku, sisi tuko nayo hiyo kula daku. Kwa vile vigoma vinavyopigwa na watoto mitaani saa 3 saa 4 kwamba tuko kula daku, ule ni upuuzi tu ambao wameongeza katika Ramadhani, wamerithi si kutoka wapi. Lakini daku kama katika wakati wa sasa, basi tuweze kuanzia kwamba daku itaanza saa 9, saa 10 au saa 8, saa 9, saa 10. Huo ndio wakati wa kula daku. Utaamka, utakula kiasi kidogo kile utakachoweza, lakini vizuri, yani umeruhusiwa ule chochote katika vitu vya halali. Kama huwezi kula hicho chakula kingi sana, basi wewe kula kidogo tu, au kula tende zako, kunywa maji, kunywa kikombe cha chai, lakini ule kwa wakati ule ni baraka. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Hivi ndio Mtume صلى الله عليه وسلم anavyotuambia, kuleni daku, hakika ndani ya kula daku kuna baraka. Kadhalika katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyafahamu ni kufungua kwa haraka. Kufungua pale jua linapokuwa limezama tu halionekani, kwa maana kwamba jua linapopotea tu watakiwa wewe ufungue. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, hawatawacha kuwa watu wako kwenye kheri muda wa kuwa wamefanya haraka kwenye kufungua. Haina maana kwamba kufanya haraka basi usisubiri hata jua lizame, la, sio maana yake. Na wala haina maana kwamba kila unapochelewa kufungua ndio wapata thawabu sana, la. Maana kuna mtu mwingine anasubiri mpaka nyota zitoke, hii si sawa. Kwa hiyo muadhin anayeadhini salatul maghrib, yeye anatakiwa aangalie kuzama kwa jua. Jua likishazama basi nayo maghribi imeingia. Kwa hiyo adhana ikiadhiniwa ya maghrib au haikuadhiniwa, faqad aftara as-saim, aliyefunga atakuwa kashafungua sasa wakati huo. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu unatakiwa uyafahamu. Lakini mtu atakapofungua kabla ya jua halijazama, kaharakisha tu, kumetokea mawingu yamefunika, alafu akala, au hakutaka kujishughulisha kuangalia jua limezama au bado, huyu saumu yake itakuwa imebatilika, saumu yake itakuwa imebatilika. Kwa hiyo wewe angalia sana, utakiwa una umakini katika jambo hili. Na katika mambo mengineyo tutakuja kueleza inshallah kwenye darasa nyingine, lakini tufahamu kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tukithirishe kutoka mwanzo mpaka mwisho wake, kukithirisha kumuomba sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kukithirisha istighfar, kuleta adhkari mbalimbali, kadhalika kukithirisha kusoma Qur'an. Tujitahidini sana na tusikose hizi swala za tarawih pamoja na witri. Wengi katika sisi au wengi wetu wanakuwa hawana wepesi wa kuswali majumbani mwao. Akirudi nyumbani tu kuna kitu kitamshughulisha. Hasa kuna wengine na TV majumbani mwao, atakaa ataangalia TV, mwingine atachezea simu mpaka usingizi wampitia hapo. Mwingine basi kwenye upuuzi tu, hana lolote, hana hili wala lile, lakini akiingia nyumbani kwake hana nashati ya kufanya ibada yoyote. Kwa hiyo walillahi alhamdu, katika mwezi huu tutakusanyika kwa pamoja, twaswali kwa jamaa, na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuswali kwa pamoja swala ya tarawih Walillahi alhamdu, kwa utaratibu, kwa utulivu, na tusikilize Qur'ani, kwa tuwe na umakini na nashati katika mambo haya, na kheri na baraka inapatikana katika mikusanyiko kama hii. Kwa tumuombe Allah Jalla wa Ala atupe uwezo wa kutekeleza ibada katika mwezi huu kwa njia inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tupate malipo yake na ujira wake. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.